Rasmi Prince Mpumelelo Dube ni mwananchi. Yes, Yanga wamemtangaza leo Prince Mpumelelo Dube kama mchezaji wao ambaye wamemchukua kama mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba wake na Azam. So Yanga wamemsajili kama mchezaji wao. Zilikuwa ni tetesi, zilikuwa zimevuma sana kwamba Prince atasajiliwa na Yanga. Mara ghafla ikatokea Prince Mpumelelo Dube akatuma barua kwa klabu yake ya Azam kuvunja mkataba, na watu ni kama walikuwa waelewi ni nini kinaendelea, kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Lakini katika hilo wengine wakapredict kabisa kwamba Yanga wapo nyuma ya hili jambo, na mambo mengi yaliongelewa sana, japo ilianza kama utani, wengi walitegemea kwamba huenda labda ana test tu mitambo, anatikisa tu ili aone Azamu anafanyaje, lakini ikawa serious mpaka ikafika TFF, ikakaliwa kesi, ikakaliwa na kamati ya hadhi na hadhi na yani inayohusu wachezaji na hadhi pale kesi ambapo zinatokea kwa wachezaji na vilabu vyao, huwaga kesi zinasikilizwa na kamati ambayo inaundwa na TFF. So hiyo issue ilienda pale mpaka mwisho ikaonekana kama Prince Mpumelelo Dube amekosea mara baada ya kuonekana alikuwa na mkataba wa toka mwaka 2024 ambapo ndo atakiwa amalize mkataba wake, lakini pia akawa ameongeza mkataba mwingine ambao ulikuwa unampeleka mpaka 2026. So baada ya kugundua hilo, kamati iliyoteuliwa na TFF ilibidi ithibitishe kwamba Prince Mpumelelo Dube alikuwa na makosa, na wakamaliza kesi kwa hilo, japo walisema watarudi kulimalizia hili sakata. Lakini baadaye baada tu ya ligi kuisha likatokea issue baada ya Azam na wenyewe kuweka wazi kwamba ambaye anamtaka Prince Mpumelelo Dube alipe zaidi ya milioni 700, ambapo baadaye wakaja kunegotiate ikafika mpaka milioni 600 kitu kama hicho, na Prince Mpumelelo Dube ilibidi aingize hizo hela zote. Baada ya kuingiza hizo hela zote, na wengi bado wakasema huenda Yanga ndo amehusika katika hilo, katika hizo hela zote ambazo Prince Mpumelelo Dube amezirudisha kwa Azam, huenda Yanga ndo ametoa hela yote ili waweze kumpata. So baadaye baada ya kulipwa hizo hela, Azam wakatoka na barua yao ya kuthibitisha kwamba ni rasmi Prince Mpumelelo Dube amevunja mkataba kwa matakwa aliyoyataka na mara baada ya kukizi vigezo ambavyo vilikuwepo kwenye mkataba huo. So toka kipindi hicho Prince alikuwa bado hana klabu yoyote, so alikuwepo tu, lakini mara ya mwisho tumekuja kumuona anacheza kwenye mechi ya Hisani ambao walikuwa wamecheza wameiandaa Dickson Job na Kibwana Shomari Morogoro, ndo tulimuona anacheza tena mara baada tu ya sakata lake toka mwezi wa 3. So mpaka hapo ikawa inaendelea mazungumzo na Yanga wamethibitisha hilo kukamilisha usajili wake, na sasa Prince Mpumelelo Dube tutamuona kwenye jezi ya njano na kijani, na mitaa yake haitakuwa tena Chamanzi bali itakuwa ni Jangwani ndo makazi yake. So kwa huu usajili mi naweza nikasema Yanga wamepiga bao kama kiwango chake Prince Mpumelelo Dube kitakuwa kile kile ambacho alitoka nacho Azam kipindi anavunja mkataba wake, kwa sababu Yanga wamemisi sana mshambuliaji ambaye ni clinical finisher pale mbele. Wapikaji wapo wengi akina Aziz Ki, na mpaka sasa hivi wamemuongeza Clatous Chota Chama. So yeye mshambuliaji huyu ambaye ndo Prince Mpumelelo Dube, yeye atakuwa ni kuingiza mipira kwenye nyavu tu. So hiki ndo ambacho Yanga nahisi wamekiangalia sana, na ndio maana wamepata kumsajili huyu Prince Mpumelelo Dube. So tunaweza tukasema all the best, all the best kwake, mkawe ni msimu mzuri kwake. Najua wana Yanga na wana michezo wengi wana matumaini makubwa sana juu yake yeye, japo ilisemekana sana kwamba ni mchezaji mkubwa, ametoka nchi za nje huko, ametoka zake Zimbabwe kuja kucheza Tanzania, lakini cha ajabu misimu yote aliyocheza Azam hajawahi kuvaa medali, yani kwa kifupi hajawahi kubeba ubingwa. Sasa ukiangalia status inakuwa haikui, so hata mchezaji mwenyewe unakuta hata kwenye timu ya taifa Unakuwa uitwi kwa sababu status yako ipo chini sana. So hiki alichokifanya na hisi yeye mwenyewe ameangalia kwamba sehemu ya kwenda ni ipi na akachagua kaona Yanga ndo kidogo afadhali kunaeleweka, kama projekti zao zina malengo na ndio maana akaamua kujiunga na Yanga. So kongole kwa Yanga, lakini pia kongole kwa Prince Mpumelelo Dube, na tunamtakia ukawe ni msimu mwema kwake, akafanye vizuri ili malengo yote aliyojiwekea akapate kuyatimiza.